Wa Mtoro TV. Niko hapa nyumbani ama katika kituo cha dua hiki cha Sheikh Sharif Majini International, na akiwa ameandaa sadaka kubwa kabisa itakuambatana na dua mwishoni mwa mwezi huu wa sita, Jumapili ya mwisho kabisa ikiwa imelengwa hivyo, na lengo sadaka hii kuwapa sadaka kidogo ya chakula walemavu wa macho kama hivi ambavyo unaona niko nao hapa, lakini pia walemavu wa viungo. Sheikh Sharif Majini International akiwa ameandaa hivyo. Pembeni yangu hapa naye mzee akiwa ametoka mbali kidogo kuja hapa katika dua, lakini pia akitaraji kupata naye sadaka kidogo ya chakula pindi tu muda utakapokuwa umefika. Nirejee kuambia sadaka hii itatolewa Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa sita. Labda mzee hapa unaongea na Masjid Mtoro moja kwa moja. Jina lako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Saidi Idi Pass, natokea Mbagala Nzasa.
Unatokea wapi? Umekuja hapa na kama ambavyo amezungumza shekhe, mwishoni mwa mwezi huu wa sita, Jumapili ya mwisho ndio sadaka hii ya chakula itakuwa imetolewa. Umelipokeaje hili?
Nimelipokea vizuri tu, hakuna matatizo.
Ndio.
Nimeshajiandikisha tayari, tunasubiri tu sadaka ifanyike.
Ndio. Na mara nyingi labda haya yanakuwa yanafanyika, walengwa nyinyi mnakuwa hamfikiwi. Nini wito wako kwa Sheikh Sharif Majini na kwa wengine ambao labda wanataka kuyafanya haya? Unawaambiaje wengine?
Mimi naomba malengo haya yazidi kufanyika kwa sababu sisi kama tulivyo hivi ndo tushaumia tayari, bila kutusaidia tutakuwa tumeumia sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba malengo haya yazidi kufanyika na Mwenyezi Mungu atazidi kuwapa kwa kile wanachokifanyia.
Sawa sawa. Basi nikushukuru.
Ndio, asante sana.
Huyu ni mmoja wa walemavu wa macho ambaye naye pia yupo kwenye dua hii, lakini pia atanufaika na sadaka ya chakula ambayo itatolewa mwishoni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 12, mwezi huu wa sita kumradhi. Na pembeni yangu hapa naye mlemavu wa viungo, lakini hawa wote ni katika wale ambao wamelengwa katika sadaka hii ambayo itatolewa mwishoni mwa mwezi huu wa sita. Labda ndugu yangu, jina lako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Juma Salengo Nyani, Vetenale Temeke.
Mkazi wa wapi? Temeke. Umepokea mwaliko huu wa dua na umekuja hapa, umediriki dua hii na unategemea kupata sadaka ya chakula. Nini una maoni yako labda kuelekea kwa Sheikh Sharif Majini kuandaa dua hii kwa nyinyi kuangalia?
Mimi nashukuru kwa kuandaa hii sadaka, sababu taarifa nilipata jana na mwenzangu ambaye alitangulia kuja huku, ndo akanitaarifu, nikasema basi kwa Sheikh Sharifu nitaenda na mimi nikaandikishe jina.
Ndio. Idadi ya walemavu niseme hivyo imekuwa kubwa, na hapa kuna utaratibu wa kujiorodhesha. Umepata bahati labda kuorodhesha jina lako na kwamba na wewe kuwa mmoja wa watu ambao watapata sadaka ya chakula?
Nimeorodhesha leo.
Nini wito wako kwa Sheikh Sharif Majini labda afanye kwenu nyinyi?
Naomba tu azidi kutukumbuka sisi na azidi kutusaidia. Mwenyezi Mungu atamlipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, subscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, endelea kusubscribe YouTube Masjid Mtoro TV, endelea kusubscribe Saimu Gwao TV ili uweze kupata faida kwa mafundisho mbalimbali ya mashekhe mbalimbali Afrika Mashariki na Kati, kwa mafundisho ya dini, kwa mawaidha mbalimbali, kwa hutuba za Ijumaa, kwa mafundisho ya tiba mbadala zenye masharti na malengo ya kidini. Ndugu zangu, nafikiri wengi mnanifahamu, tumekuwa na zoezi kubwa sana la kuhusu jambo letu kubwa linalohusiana na msaada kwa takriban walemavu wa macho pamoja na miguu wasiopungua 300, na mpaka sasa wamejiandikisha walemavu wasiopungua 180. Hawa ni wale ambao wamekuja tu ofisini kwa mapenzi yao, wala hatujaenda katika maeneo yao yanayostahiki. Na hii kila siku ofisini kwangu wanakuja walemavu zaidi ya 7, 5, 3, 4, kadha wa kadha. Sasa baada ya tukio langu kubwa hili ambalo limekuwa ni tukio kubwa na litakuwa na dua, na walemavu hao tutawaomba na wenye uhitaji pia kuiombea dua nchi yetu hiyo siku ya mwezi huu wa sita, Jumapili ya mwisho kabisa, ambayo kama sikosei itakuwa ni tarehe 27, tutatangaza tarehe. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya shekhe wetu Hasara Msiru. Huyu ni shekhe, ni dokta, ni mwalimu, ni dokta katika mambo ya dini, ni mtaalamu katika mambo ya debating comparative religion discussion. Amekuja kunitembelea ofisini kwangu na amefanya dua kwa waumini ambao wanahudhuria hapa katika dua ofisini kwangu, na akaniambia kwamba ndugu yangu Sharif Majini, tumetoka mbali sana, Toka mwaka 97 96 mpaka leo ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo amekuja kuniunga mkono na kuniambia kwamba naomba niongee na dunia kwamba ili jambo unaolifanya, na yeye ni mlemavu wa macho, ili jambo unaolifanya ni jambo ambalo kubwa na fadhila na radhi zake Allah zinakuwa ni kubwa sana. Jambo si langu, jambo ni letu sote. Sisi sote kwa pamoja tunahitaji tuwe pamoja ili tuweze kushirikiana kwa kuwasaidia hawa ndugu zetu kwa kidogo tulichonacho, na wengi wameanza kujitokeza na kuleta vile ambavyo wanahitaji kutoa. Kwa hivyo ndugu yangu Asala, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam
Karibu uongee na dunia.
Asante sana.
Hapo hapo sogeza kiti mbele kidogo.
Asante.
Basi insha Allah ndugu yetu huyo ataongea kwa mawili matatu. Karibu Sheikh, maiki ishakuwekea iko hadhiri.
A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Popote pale mnapotuangalia katika YouTube yetu hii, katika channel yetu hii, kama ambavyo imetanguliwa kuzungumzwa na ndugu yangu, shekhe wangu, Sheikh Sharifu Majini, ukweli ni kwamba jambo kubwa ambalo wameliandaa ni jambo ambalo kimsingi ni la kibinadamu zaidi, ndio la kiutu zaidi, kwa sababu utu wa binadamu haukamiliki tu kwa kuonekana kwake, bali kwa namna anavyopambana kuwapambania wengine ambao wanaohitaji. Maeneo aliyoyagusa, aina ya watu aliowataja ambao kuwa wa mwanzo kuwatafutia msaada au kuwaombea msaada, mtu anaweza akajiuliza kwa nini iwe wa macho na miguu tu na kuna walemavu wa aina nyingi? Ndugu zangu, Allah alivyoumba, kama alivyoweza kutofautisha kila kimojawapo, basi hata katika namna ya ulemavu huu pia kuna aina ya changamoto zinazotofautiana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mathalan mlemavu wa masikio ni kweli mlemavu kabisa na anastahili msaada, lakini aina ya msaada anayohitaji mlemavu wa masikio unatofautiana sana na walemavu wa aina zimbili ambazo wametajwa. Ndugu zangu watukufu, popote pale mlipo ambapo mnatazama, mlemavu wa masikio anao uwezo wa kusukuma mkokoteni, anao uwezo wa kubeba gunia, anao uwezo wa kufanya kazi nyingine yoyote tu, anaweza. Lakini kadhalika na mlemavu wa mdomo, yani bubu, kazi zote hizi anazifanya kama zinavyoweza zikafanywa na mtu yoyote aliyetimamia viungo. Lakini hawa wawili waliotajwa ni vigumu. Tunapomwita mlemavu wa miguu, hebu niambie, anawezaje kubeba gunia katika nyakati na dunia hii ambapo kila eneo, nchi zote duniani zinapiga kelele kuhusiana na swala zima la upungufu wa ajira? Tena hiyo ni kwa waliosoma na ni wazima, ajira zimekosekana. Sasa hebu niambie, kwa hawa ambao kakatika mtu miguu, kapooza miguu, imefupika miguu au mikono, hawezi kusimama, anakwenda kwa kujiburuza. Atabeba gunia la nani huyu? Atabeba tofali la nani huyu? Atasukuma mkokoteni wa nani huyu? Wakati yeye mwenyewe pia anahitaji kukokotwa. Njoo kwa mlemavu wa macho. Subhanallah. Ndugu zangu watukufu wa Islam na ndugu zangu ambao sio Waislamu, wanadamu kwa ujumla, popote pale mnapotizama, nyinyi wenyewe mnazijua changamoto za mtu ambaye amekosa macho. Hakuna yoyote ambaye hawezi kufahamu. Na nataka nikupe siri moja leo. Nataka nikufungulie siri moja leo, ndugu yangu ambaye Allah akakujalia macho, yanatizama, yanafumbua bila shida. Thamani ulionayo wewe sio anayojiona mlemavu wa macho. Kwa sababu mlemavu wa macho huyu kitendo chake cha kuzimika macho, basi kila kitu chake kimezimika. Hata kama anazo nguvu mwilini, hana uwezo kuburuza hilo gunia alifikishe mahali mlipe ujira. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, hakuna mtu yoyote anayeweza akaja akakusimulia fadhila, thamani na raha ya kuwa na macho, ila yule asiyokuwa na macho ndio anayejua raha hiyo. Wewe huwezi kuijua. Kwa sababu gani? Wewe unayo. Hebu ndugu yangu, pima kitu kimoja, tasawari kitu kimoja, fikiria kitu kimoja, piga picha katika kichwa chako. Hivi.
Mtu ambaye hana uwezo wa kwenda mwenyewe hata mita 5 kutoka aliposimama, anawezaje kubeba tofali kulipeleka juu kwenye gorofa kumpelekea fundi akajenge? Inawezekanaje? Na hizo ndizo aina ya kazi ambazo zinafanywa na wengi wasiokuwa na ajira, hizo za kubeba zege. Huyu anaweza kubeba kalai akimbizane kwenye ngazi, kwenye magorofa huko au popote pale kumpelekea fundi? Lakini je, asiishi? Lakini anaishije? Kwa sababu kuishi kunahitaji kula, kuvaa, pango na mambo mengine kadha wa kadha ya kibinadamu. Anawezaje huyu? Lakini hebu fikiria mtu asiyokuwa na macho mpaka mke wake hamjui. Mkewe anakaa naye miaka 10, 15, 30, 40. Amezaa naye watoto, lakini yuko naye anachanganyika kitanda kimoja, lakini bado hamjui mkeo mwenyewe, lakini humjui. Umekaa naye miaka chungu mzima, inafikia hatua unamshika kabisa mkononi, ni huyu, lakini humjui. Hivi unafikiri changamoto hiyo ni ndogo? Kuna changamoto gani nyingine kubwa kuliko hiyo? Mara ngapi wewe unamwita mkeo au mumeo, anakuitika, mbona sikuoni, uko wapi? Lakini huyu mwenzio kamshika kabisa, lakini bado hamuoni. Anawezaje sasa huyu kwenda kujitafutia na kujikidhia haja zake? Kwa hiyo wanapokuja watu na mawazo mazuri ya namna hii yenye kuonyesha huruma kwa watu wenye uhitaji mkubwa kiasi hiki, ni vizuri popote pale tulipo, popote pale ulipo duniani, tafadhali guswa na hali ngumu zinazowapitia walemavu, hususan katika nchi zetu zinazoitwa dunia ya tatu. Kuna ugumu mkubwa sana wa maisha. Kuna ugumu mkubwa sana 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 wa maisha ambao kusema ukweli haistahiki kuishi binadamu. Hata ng'ombe wa tajiri hana maisha anayoishi mlemavu wa nchi ya dunia za tatu huku. Na kueleza ukweli ndugu yangu, popote unaponisikiliza, kwa sababu ng'ombe yule atatibiwa, mpaka paka anaweza katibiwa akawekewa utaratibu na daktari wake maalum, lakini mlemavu acha kutibiwa, chakula chake chenyewe ni dhiki. Na wale ambao wanakaa na kujadili wafikiri kwamba kuna watu wa aina hii ni wachache sana, ukipiga hesabu ya kawaida karibu na hawapo. Hivyo basi wanapojitokeza watu wa namna hii, ndugu zangu, kama ndugu yangu kama Sharifu Majini na program kama hii aliyokuja nayo, mimi naiona, sijui kama kuna aina nyingine yoyote ya wazo unaotakiwa wewe kuliunga mkono kuliko hili. Ndugu zanguni, sisi ndio tunaoishi kwenye mazingira ya namna hii, ndio tunafahamu vizuri zaidi, tunajijua vizuri zaidi. Hivyo ninachosema nasema kwa kumaanisha na kusisitiza na kukuhamasisha popote pale ulipo. Ndugu yangu huyu au ndugu yetu huyu, juhudi yake ni hii, kukuonyesha wewe na kudhihirisha wazo ambalo limempitia, na anatumia vyombo hivi ambao hatujui gharama yake ili kukufikia wewe hapo ulipo. Hivi majibu yako yawe ni kukaa kimya? Majibu yako yawe ya kukaa kimya kweli? Hivi thamani ya binadamu iko wapi kama sio kumwonea huruma mwenye matatizo? Thamani ya binadamu iko sehemu gani kama haipo kwenye kudondosha chozi kwenye tatizo linalompata binadamu mwingine? Ndugu zangu watazamaji, tafadhalini, ninawaomba popote mlipo, ninawaomba kwa chochote ulicho nacho, tumuunge mkono ndugu, tuiunge mkono programu hii, tuliitikie wazo hili, lakini thamani yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kwa wale tunaoamini katika Mungu, bila kujali ni Muislamu, bila kujali ni Mkristo, popote pale ulipo unajua thamani ya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakwenda kukutendea wewe mara baada ya wewe kuitikia yale ambayo ameagiza tuyafanye. Ndugu zangu watukufu watazamaji, popote pale mlipo, nataka uelewe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia hivi. Labda mathalan tuchukulie shilingi 100 ya Tanzania hapa, unapoitoa kwa ajili ya kufanya jambo la Mwenyezi Mungu, hususan kwenye majambo makubwa na yenye umuhimu kama haya, moja, Inalipwa kwa 10. Maana yake ukitoa 1000 unapewa ukitoa shilingi 100 ile unapewa thamani ya shilingi 10, shilingi 1000 mpaka shilingi 70,000. Allah katika aya zingine kasema, zingine anajua yeye namna anavyozizidisha zile kulingana na aina ya ikhlasi utakayokuwa nayo kwenye moyo, yani usafi wa roho utakaokuwa nao katika kufanya jambo hilo, basi Mwenyezi Mungu anakurudishia kwa kiwango hicho. Tuna imani, tunafahamu mko watu ambao Mwenyezi Mungu amekujalieni riziki tena nyingi, na wakati mwingine hakuna hamjui pa kuzipeleka ni wapi. Sio kama mna makosa, pengine hamjawahi kuona wapi pa kupeleka misaada hiyo. Na wakati mwingine mnaweza kuwapa watu ambao kwa kweli ni matapeli. Lakini hapa pemedhihirika kwa vitendo, pemethibitika kwa vitendo, na muonekano wake unakushawishi na kukuaminisha kabisa kwamba ni mahali penye ukweli, kwa sababu wahitaji wenyewe wanajidhihirisha kwa kufika ofisini kila siku kuja kutaka misaada mbalimbali kutokana na ugumu na changamoto za maisha wanazozipitia. Ndugu zangu watazamaji, ndugu yetu huyu miongoni mwa matatizo makubwa ambayo anayapata ni kule kujulikana kwake. Kule kujulikana wakati mwingine kunampa shida. Kwa nini inakuwa ni shida? Analazimika hata baadhi ya safari azivunje. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu maskini ya Mungu wanaweza kumjia akawaambia mimi na tatizo hili. Maana sio walemavu wote wana majumba yao. Wengi wanapanga. Anamwambia shekhe na tatizo la kodi. Anamwendea wa pili na tatizo la kodi. Kwa hiyo inabidi lazima aingie anakotaka kuingia, afanye kwa njia zozote anazojua yeye afanye, ili mradi wakidhi hawa. Hivyo hata kama kuna kuwa na safari muhimu analazimika aiairishe ili mradi kuwakidhia watu hawa, ili tu wasimuelewe vibaya. Kwa nini? Matumaini makubwa walioyajenga ambayo wameyajenga kwake, kwa namna anavyowanyoshea mkono. Lakini sasa Waswahili huku pwani sisi tuna misemo yetu, tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Hivyo basi anapoitisha harambee kama hii, ndugu zangu, tunapofanya hatumfanyii ndugu Sharifu Majini, bali tunalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye anabaki kuwa ni care off, anabaki kuwa mhamasishaji, anabaki kuwa muoneshaji njia. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, watu ni nani mwenye sauti nzuri, ni nani mwenye kauli nzuri kuliko yule anayewaita watu katika jambo la Mwenyezi Mungu, anayewaita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni miongoni mwa wito wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kutoa Mwenyezi Mungu ameahidi kwanza kumtatulia matatizo yake mtoaji hapa hapa duniani kwanza. Kwanza kuilinda mali yake, kuilinda afya yake, lakini pia kuilinda familia yake na kumwepusha na changamoto kubwa kubwa ambazo kibinadamu asingeweza kuzinusuru. Lakini kwa kupitia sadaka inakwenda kuondosha matatizo na changamoto kubwa ambazo zingeweza kumzuru pengine na kumuua kabisa. Lakini kwa ajili ya sadaka Mwenyezi Mungu anatunusuru. Kwa kumalizia, sisi tunakumbuka Nabii Isa alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia wanafunzi wake, mtu fulani kesho atakufa. Alimwambia hivyo. Na huyo mtu mwenyewe aliyeelezwa kwamba atakufa, kesho yake hiyo hiyo ndio anafunga harusi. Alikuwa anafunga ndoa. Basi watu wakahudhuria katika ile ndoa, lakini kwa bahati nzuri imeonekana yule bwana hakufa kwenye ule muda ambao Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambao wengine wanamuita Yesu, aliutaja. Watu wakamwendea Nabii Isa, Bwana Yesu, hebu tueleze kulikoni umetuambia kwamba huyu bwana atakufa leo, na sisi tunaamini siku zote wewe ukisema jambo linakuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko karibu sana na wewe. Bila shaka unachosema ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mbona hakufa? Kawaambia hivi, Hebu nendeni kaangalieni pale kwenye kiti alichokuwa amekaa yeye. Hebu azima kwa maisha kama ya leo, kwenye lile sofa alilokuwa amekaa bwana harusi. Kwenda pale ni kweli walikuta kipisi cha nyoka. Nyoka mkubwa sana. Lakini nyoka yule alikuwa ameshakufa. Wakasema tumekuta joka, wakasema hilo sasa ndio lilotaka limuue joka hilo. Sasa imekuwaje? Nendeni mkamuulize mwenyewe. Kabla ya kuja kwenye harusi alifanya nini? Alipokwenda kuhojiwa yule mtu kasema, mimi sina jema lolote ninalolifanya kwa kweli. Sina ibada za kutosha, sina hiki, sina hiki. Lakini ninachokikumbuka mimi, muda mfupi wakati natoka nyumbani kwa ajili ya kuelekea kwenye harusi yangu, nilikutana na bibi aliyenitangazia kwamba ana matatizo. Hivyo basi nilichofanya nikamnunulia tu mkate mmoja. Hicho nakumbuka ndicho nilichokifanya. Sina kikubwa kingine nilichofanya. Wakamrudia Nabii Isa kumwambia, kamwambia ndio. Kile kitendo chake cha yule kutoa sadaka, hiyo ikawa ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kumnusuru na janga kubwa kama hilo. Sasa ndugu yangu, wewe katika biashara zako kuna majanga mangapi? Wezi wanaitizama hiyo hiyo, wazurumaji wanaitazama hiyo hiyo, na baadhi yenu mnakaa katika nchi ambazo muda wote mnasumbuliwa kwa ajili ya mambo, sijui visa, sijui huna cheti halali, sijui huna hiki na kile. Mnafuatilia vyeti vya kuhalalisha kukaa maeneo mbalimbali katika dunia hii. Haya yote Mwenyezi Mungu anao uwezo kabisa kuyafanya kuwa mepesi kwa kutoa sadaka, hususan kwenye mambo maalum ambayo yanajulikana kama haya ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi, watu wasiojiweza. Taasisi nyingi zipo, lakini nyingi zao bado hazijakumbuka. Hatusemi wala hatuzilaumu wala hatuna mpango wa kuzilaumu, lakini bado hawajapata taufiki wa kuyakumbuka haya. Walemavu 300 si jambo la mchezo. Hebu jiulize ndugu yangu, 300 angalau wapate chakula cha kukila angalau wiki moja, unadhani kuna gharimu angalau shilingi ngapi? Angalau kiasi gani? Japo kilo 10, japo kilo 10. Mtu mwenye watoto wanne, achana na mimi mwenye watoto sijui kuanzia 16 kwa kuendelea. Huyu mtu mwenye watoto wanne mpe kilo 10 tu. Kilo 10 ndugu yangu, hajapata makaa, hajapata kitoweo, hajapata chochote. Hicho kilo 10 mahesabu ya chini tu, hajazigeuza kuwa ni chakula. 300. Sasa hebu wapige mara 300 angalau basi wapate kilo ngapi? Ni nyingi. Ni nyingi sana. Na zaidi ya hapo, katika Qur'ani Allah amesema, nimemsikia shekhe wangu akinigusia hapa, amesema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Amenukuu aya hii ambayo ipo katika sura ya 3 aya 92. Allah anasema hamuwezi nyinyi kuufikia wema wa kweli ila kwamba katika kule kutoa kwenu vitoeni mnavyovipenda. Sasa shekhe ameniambia hivi, nimemsikia akisema ni vizuri tutoe kwa watu kitu kilicho kizuri. Ndugu zangu, katika matatizo na changamoto kubwa ambazo zinawapata walemavu, wakati mwingine pale inapotokea labda tajiri kaamua kutoa chakula kuwapa, ndugu zangu, ni huruma. Mchele wenyewe haueleweki, maharage yenyewe yakipikwa yanatoa povu, ni yale ambayo yalikuwa yamekaa godauni kwa muda mrefu. Kwa hiyo fikira iliyopo ni kuyatupa, lakini kwenda kuyatupa hivi hadharani haiwezekani. Jalala limeonekana ni walemavu wenye uhitaji. Kadhalika na mchele hivyo hivyo, hata ukiwatupia kuku wakati mwingine hawauli kwa namna ulivyo, umeshageuka rangi, lakini mlemavu huyu analazimika achukue kwa sababu hana namna nyingine ya kufanya. Atafanyaje? Lakini shekhe amesema lazima hilo libadilishwe kwa sababu hawa ni watu. Allah tu kataka kuonyesha uwezo wake. Yakhluqu man yashau, Allah anaumba apendavyo. Fa'alu lima yuridu, Allah anafanya atakalo. Kwa hiyo sio kwa sababu Allah kawafanya vile basi tuwape chochote tu.
Kama ni nguo tuwape malapulapu, au ni chakula labda tutafute mchele walio kutengenezea vitumbua ndio tuwape. Hapana, lazima tuwapatie super rice, tuwapatie mchele mzuri, ili nao kwamba hata wakipeleka nyumbani ionekane na ahisi kwamba kajaliwa na kasaminiwa. Na ndugu zangu, mlemavu hakuna kitu anachokitaka kama kusaminiwa. Kwa kuwa mtu akishakuwa mlemavu basi ameshajikatia tamaa mpaka yeye mwenyewe kujiona kwamba hafai, kujiona kwamba hawezi, kujiona kwamba hatakiwi, yuko katika sura hiyo. Sasa unamrejeshaje katika hali yake ya utu? Unamrejeshaje katika thamani yake? Ni kumuonesha unamthamini, ni kumuonesha kwamba una imani na yeye. Unamuoneshaje vipi sasa? Unamuonesha vipi sasa? Ni kwa kumjali, kuonekana kwamba unampigania, lakini wakati unampigania umpatie kizuri. Hivyo basi katika vile vizuri ambavyo vimetajwa kuhusiana na huo mchele, imependekezwa na hata baadhi ya watu walioanza kuchangia ni ule mchele ambao unauzwa kuanzia shilingi 2400 ambao ni mzuri. Hata mimi nisioona hapa nikiushika nasema naam, barabara, maana umenyooka, sio machenga machenga, ili tupate kizuri. Sasa basi katika hali kama hiyo huwezi kusema kwamba ni shilingi 200, 300, milioni 2, milioni 3. La, ndugu yangu, umeshatoa hela kiasi gani ndani ya majambo yako ya kawaida? Pesa ngapi zimepotea katika kuchangia harusi? Tena anayeoa tajiri, anayeolewa tajiri, unamchangia. Anayeoa si mlemavu, anayeolewa si mlemavu, lakini unawachangia. Na wenyewe shakizi baadhi ya haja zao, lakini wanataka wewe tu unataka kuwaonyesha unawaunga mkono kwenye ile jambo zuri la harusi ambalo wamelifanya. Si jambo baya, lakini kuchangia harusi ambaye tayari mtu kishatoa mahari yake huko na nini, wataka kwenda unamuonesha, unamuongezea tu kwa ajili ya honeymoon sijui, au kwa ajili ya enjoyment yoyote kokote unakotaka kwenda katika mahoteli. Lakini huyu mtu unaotaka kumchangia hapa, hata gengeni hawezi kwenda, acha hotelini, gengeni kwenye hawezi kwenda kupata hizo nyanya ambazo gharama yake wakati mwingine shilingi 100. Muogo unauzwa shilingi 100, haupati yeye kwa sababu hana. Kwa nini hana? Hana sababu zile njia za kuweza kumfanya apate hiyo shilingi 100 hana, hawezi. Anaipata wapi sasa? Ni kupitia kwenu ambao Allah amewaruzuku na kuwabakishia viungo vyenu vikawa kamili. Hivyo kavifanya kuwa ni mtihani kwenu, ni mtihani kwetu sisi kwa kule alivyotuumba kwamba tuna changamoto hizi za ulemavu. Kwetu ni mtihani wa kufanya subira, lakini mtihani kwenu nyinyi kwa sababu Allah anawaona kwa kile vile mlivyo navyo. Kama mtaamua kuvizuia tu pamoja na kupata taarifa hizi na haja ya kweli ambayo ipo kwa walemavu hawa, bado ukawa hukuguswa na chochote, basi Mwenyezi Mungu ujue kakupa mtihani na atakuja kukuuliza kwa nini hukuitikia mwito huu na wakati ulikuwa ni wa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, sifikirii kama nina lolote lingine la kuongeza, lakini niwaite katika jambo tukufu hili, katika jambo takatifu hili la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuweka huruma kwa ndugu zenu sisi ambao tuna uhitaji maalum kama zinavyoonekana namba katika TV. Namba hizi ni kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali, ili kwamba pengine kuna kitu unataka kupewa ufafanuzi, au unataka kuelewa jambo, au unataka kuthibitishiwa chochote miongoni mwa maelezo haya ambayo yanapewa kutokana na siku hii maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya majambo haya mawili, hususan swala zima la angalau kupoza machungu ya watu wenye uhitaji maalum, hasa wa aina mbili hizi, walemavu wa miguu na walemavu wa mikono na wa macho, ambao kwa kweli sababu zao za kuanzwa wao tumezieleza hapa. Ndugu zangu, nasema popote pale mlipo, naomba kwa haraka sana kila mmoja akimbilie nafasi hii, wito huu kwa ajili ya utatuzi wa matatizo yake mwenyewe, lakini pia kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiulinzi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa haya ni ndugu yako Ustazi Hasara, lakini wengi pia wamenizoea sana kwa jina la Haidar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa uchache tu haya ndo ambayo nimekuandalia kutokea hapa kituo cha dua cha Sheikh Sharifu Majini wa kimataifa, ama niseme Sheikh Sharif Majini International, akiwa amewakusanya waumini hapa. Shida tunazo nyingi na tunatakiwa tumkabidhi Mwenyezi Mungu maradhi yake. Nimshukuru mpiga picha wangu namba 1 kamera Jafari Chinks, lakini kamera namba 2 akiwepo Zuberi Kisule, msimamizi ni Abedi Bonda. Kutokea hapa kituo cha tiba, kituo cha dua cha Sheikh Sharif Majini International ama Sheikh Sharif Majini wa kimataifa. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi taufiki.